Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kuja kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, ukatana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya bwana mkubwa Harmonize CEO wa Konde Music Worldwide kuonesha nguo za ndani za mwanadada Poshyqueen bana. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na baada ya bwana mkubwa Harmonize kuonesha nguo ya ndani ya mwanadada Poshyqueen, na watu wengi wamekuwa na mazungumzo mengi sana juu ya hiki, na ndipo hapo ambapo alipata saa bwana mkubwa Harmonize wa kuzungumza kusema kile ambacho kilipelekea au kusababisha yeye kuonesha nguo ya ndani ya mwanadada Poshyqueen, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimzungumzia sana kusema kwamba anatafuta trending bana, baada ya kuachia ngoma yake imekuwa kama vile haijakwenda sana kuzidi ngoma ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Harmonize amekuwa ni mtu ambaye labda anatengeneza tu kiki katika swala zima la kuweza kuzungumziwa bana. Lakini Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story, kitu ambacho amefunguka kuachana mashabiki ambao wanamwambia kwamba anatafuta kiki ili kutengeneza mazingira ya muziki wake kwenda. Amesema kwamba yes, bana, kitu ambacho kimemfanya yeye aweze kuposti picha akiwa anaonesha nguo za ndani za mwanadada Poshyqueen ni kwamba yeye na mpenzi wake Poshyqueen wanapendana sana, na imefikia wakati ya kwamba mpaka anamfulia nguo. Kwa hiyo katika swala zima la kumfulia aliona kwamba achukue ka clip ambako kanaonesha upendo alionao yeye kwa mke wake, kwa sababu hata Haji Sunday Manara tumeona siku ya juzi aliposti akiwa anakandwa miguu na mwanadada Zailisa. Kwa hiyo katika swala zima la mapenzi bala mahaba, mambo kama haya yanakuwa ni ya kawaida sana. Amefunguka bwana mkubwa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya mashabiki kufunguka kusema kwamba Harmonize anatafuta kiki ili kutengeneza attention kwa mashabiki ili waendelee kufuatilia ngoma yake ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa YouTube inayojulikana kwa jina la I Made It, ili endelee kusimama kwenye trending bana. Ikumbuke kwamba siku ya juzi bwana mkubwa Harmonize aliachia ngoma yake inayojulikana kwa jina la I Made It akiwa amemshirikisha rapa kutoka Marekani pamoja na msanii kutoka Kenya. Ngoma hiyo kiukweli imekuwa kama vile upepo wake umekuwa mdogo hivi, na hii ni baada ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba ngoma hiyo imekuwa haina ushindani kwa ngoma ambayo aliiachia bwana mkubwa Diamond Platnumz inayojulikana kwa jina la Mapozi, akiwa amemshirikisha ndugu yetu Jay Melody pamoja na bwana mkubwa Mr Blue bwana. Kwa hiyo Harmonize amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi kama vile anatengeneza sana trending katika swala zima la kutafuta kiki, kuforce mambo ambayo kama vile sio ya kawaida hivi ili kusogeza muziki wake, kwa sababu jambo kama hili la kuposti nguo za ndani za mpenzi wako bana sio jambo zuri bana, na hayo ni maneno ambayo wamefunguka mashabiki baada ya bwana mkubwa Harmonize kuachia picha hiyo ambayo imeonesha akionesha nguo za ndani za mwanadada Poshyqueen ambaye hivi sasa ni mpenzi wake bana. Lakini wengine wamesema kwamba Harmonize sasa anatakiwa awe na management ambayo strong management ambayo itasimamia muziki wake, kwa sababu sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anaendekeza sana swala la mapenzi, na ndio maana hata swala la muziki bana inakuwa kama vile kidogo hivi bwana mkubwa huyu kama vile hivi sasa linakuwa linamtupa mkono hivi, tofauti na zamani. Harmonize wa zamani sio sasa hivi, kwa sababu amekuwa akiachia ngoma zinatumia nguvu kubwa sana hivi sasa ili kwenda mjini kuliko zamani, kwamba zamani alikuwa akiachia ngoma sio mpaka atafute makiki manini, zimekuwa ngoma zikienda tu zenyewe, lakini hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye anatumia nguvu kubwa sana kuendesha muziki wake kuliko venye ambavyo mwanzo alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo watu wamesema kwamba bwana mkubwa Harmonize sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anatumia nguvu kubwa sana kupromote muziki wake, na hii ni kutokana na kukosa strong management. Kingine watu wamezungumza kwamba hata record label yake ya Konde Music Worldwide sasa hivi imekuwa kama vile inazama hivi kutokana na hakuna jina ambalo linaendelea hivi sasa la Konde Music Worldwide kama zamani venye ilivyokuwa inapeperushwa na wasanii kama kina Anjella, wasanii kama bwana mkubwa Country Wizzy, Country Boy pamoja na Kill pamoja na Chidi walikuwa wameungana kwa ukubwa zaidi kuikuza brand label ya bwana mkubwa Harmonize, lakini sasa hivi imekuwa label kama vile inayumba yumba hivi, na hii baada ya bwana mkubwa Harmonize kukimbiwa na watu wake wa karibu. Na hata siku ya juzi tumeona bwana mkubwa DJ7 naye pia alimkimbia ndugu Yetu Harmonize. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi anajihusisha sana na swala zima la mahusiano, ndio hilo ambalo linamfanya mpaka mashabiki wampotee kutokana na kazi ambazo anatoa. Zimekuwa ni kazi ambazo zinahitaji sana kiki ili ziweze kufika sehemu. Mashabiki ukweli wamefunguka mambo mengi sana juu ya anayoyafanya bwana mkubwa Harmonize kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baada ya kuposti picha akiwa anaonesha nguo ya ndani ya mwanadada POSHYQUEEN ambaye ni mpenzi wake, kidai ya kwamba alikuwa anafua bwana. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wa Bio Media unadhani ya kwamba kitu ambacho anafanya Harmonize katika swala zima la kukuza muziki wake, kuendekeza sana kiki, unahisi kwamba ni jambo sahihi kwa upande wake, kwamba watu wengi sana wanasema sasa hivi ameshuka sana kimuziki, lakini vile vile unahisi kwamba ngoma hii ambayo ameiachia siku ya juzi inajulikana kwa jina la I Made It, unadhani kwamba I Made It inaweza ikashindana na ngoma ya bwana mkubwa Diamond Platnumz inajulikana kwa jina la Mapozi? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Vile vile tunakushukuru wewe mpenzi wa Bio Media kwa kutupa time yako mpaka hapa tumefikia. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, button na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakuwa zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.